Wakati Pacome alichoka uwanjani akashindwa kuendelea, akamwomba kocha mtoe. Kocha, I need substitution. Kocha akamwambia, "No, no, no, no. You just continue. You cannot be substituted," kwa sababu yeye ndio alikuwa tegemezi. Umeelewa? Angalieni mechi kuanzia dakika 70 mpaka 78 Pacome alitembea. Alikuwa atembea kwa sababu amechoka na atachamaa. Maana yake alikuwa anafanya energy regain. Alikuwa anarudisha nguvu kwa kupumzika, kwa kurelax ili apate nishati ya kumaliza mchezo.
Dr.
Maana ameomba substitution, mwalimu anataka kumtoa.
Silver Strikers wa Malawi na wa Dar es Salaam ni Silver Strikers tofauti.
Tofauti. Leo umeona kule walipocheza Malawi walikuwa wazuri sana kuna eneo la kiungo ambako Mchizi Uvunga alikuwa kama ndio feeder, alikuwa kama ndio creator, alikuwa kama ndio master plan.
Kamanga
Leo Yanga Afrika wamemdetect, maana yake wamemnotify Mchizi Uvunga ni mchezaji hatari. Nini ambacho anakifanya ni kumpa mchezaji kutembea naye. Duke Abuya akisimama anasimama, akifunga viatu anafunga viatu, akikaa anakaa, akiinuka na ndio maana unaona leo hakuwa na madhara kwa upande wa eneo la kiungo, kwa sababu alikuwa amesomwa tayari mchezaji wa aina gani. Ndio maana leo naona wameweza kumdhibiti nani, Mchizi Uvunga. Hawa Silver Strikers United leo walichokikosa ni eneo la kiungo, mchezeshaji na mshambuliaji mwenye akili kubwa ambaye angemaliza game. Leo angepata goli moja tu leo, Yanga alikuwa anatoka hapa. Yaani goli hili?
goli moja.
Goli moja. Nafasi nne ambazo wametengeneza Yanga, nafasi nne ambazo alizipata za wazi Principal Moyo Dube alikosa.
Ikifika unaniambia.
Jukwani mashabiki hawa hawa wakaanza kulalamika, Dube, Dube, uongo. Sasa hamtaki kuambiwa ukweli, Dube hakuwa bora leo. Hakuwa bora. Nafasi nne amekosa za wazi. Kwa hiyo Dube kama Pacome asije kuwepo leo au Pacome asije kuwepo leo uwanjani, maana yake Yanga asingepata matokeo. Kwa sababu gani? Uhai wa Yanga Afrika leo kwa 75% ni Pacome Zouzoua. Ndio amekimbia kilomita nyingi. Umeelewa? Amecheza namba 4 leo. Pacome amecheza kama winga ya kushoto, amecheza kama kiungo namba 10, amecheza kama kiungo namba 8, amecheza kama kiungo namba 6. Mwangalieni.
Kimataifa unaona wapi Young Africans?
Wakibadilika, kama wakibadilika Yanga Afrika sio hivi ambavyo tumeona leo. Wakibadilika kuna group stage, wakabadilika kuna eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, wanaweza kufika mbali, lakini kama wanacheza hivi hawezi kufika kote.
Kama kucheza hivyo yani kama kucheza hivyo vipi yani?
Kwani wewe hujaona makosa leo?
Twende hapo.
Kelele za wanayanga jukwaa hujazisikia? Mimi nilikuwepo uwanjani.
Sawa.
Kwa mfano, unacheza na timu kama National Ahly, maana yake hauna garantia ya kupata nafasi nyingi. Ukicheza na timu kubwa, maana yake possibility ya kupata nafasi nyingi kama amezipata Dube leo za wazi, hupati. Unapata nafasi moja au mbili ili ufunge.
Dube amepata nafasi ngapi?
Nafasi nne kakosa za wazi, yeye na golikipa. Mimi huwa naangalia mpira, mimi ni mchambuzi, unaelewa? Huwa natazama mpira. Nafasi nne angefunga leo, maana yake Yanga alikuwa bao 6 hapa. Yaani angequalify leo kwa bao 6-0, unaelewa? Lakini nafasi nne amekosa Dube, mpaka wana Yanga wenyewe piga kelele atoke. Bana tulee Dube, tulee Dube. Dube anatolewa anacheka. Zile nafasi umeona? Kwa mfano naona kuna wakati Pacome, kuna wakati Pacome alichoka. Kuna wakati Pacome alichoka. Alitakiwa afanye substitution. Unamuingiza nani? Unamtoa Pacome. Mwalimu akasema hapana, usimtoe Pacome kwa sababu ndio mchezaji anacheza timu. Watu wote walikuwa wakipata mpira, timu haifunguki.
Ashindwe, ashindwe, hakuna, ashindwe, hakuna, ashindwe, hakuna, ashindwe.
Ila yeye akipata mpira timu inafunguka. Unaona? Akipata mpira timu inafanya, unaelewa? Na ndio maana mwalimu akatoa kumtoa nani? Kumtoa Pacome. Ina maana angemtoa Pacome, hawa Silver Strikers United wangeitawala eneo la kiungo na eneo la juu, kwa sababu Pacome alikuwa ni mchezaji hatari ambao wao walimuona kwamba uhai wa Yanga Afrika upo kwa Pacome. Umeelewa? Na ndio maana.